Forming Christ in the Believer. TvGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Naam, tuje kwenye mada ya leo. Twende haraka. Tuna mada hapa. Swali ni je, mtume ni nani? Mtume wa kweli ni nani? Mtume wa kweli. Hebu tuitazame katika Waibrania sura ya 3. Waibrania sura ya 3. Haraka, kila mtu kwenye kitabu. Watu husema mimi ni mtume, mimi si mtume. Utajua mtume ni nani hapo. Oh. Watu wananiita mtume, lakini tuone kibiblia mtume wa kweli ni nani? 3:1 tafadhali zote na Biblia, kwamba leo naenda kuukana utume wangu na nitaenda kuwasilisha mtume wa kweli. Kila mtu aliye na Biblia tafadhali. Je, sisi sote tupo? Je, unapaswa kujibu nini? Usiseme haleluya, maana ungekuwa unajiweka mbele ya msalaba. Ni sisi tuliochukuliwa. Roho inalia vipi? Abba, Baba. Hey. Mstari wa kwanza unasema, kwa hiyo ndugu watakatifu, washiriki katika mwito wa mbinguni, mfikirie mtume na kuhani mkuu wa kazi yetu. Uho. Mtume ni nani na kuhani mkuu wa kazi yetu? Ina maana kwamba Jose Luis hayuko. Jose Luis hayupo. Kristo Yesu ndiye mtume wa kweli. Inasema hapa ndio au hapana? Mtume wa taaluma yako ni nani? Kristo Yesu. Kwa hiyo katika aya ya pili inasema ambayo ni mwaminifu, ambaye ni mwaminifu kwa Mungu aliyemweka rasmi, kama Mose alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yake yote. Kwa nini anamweka Musa hapa? Unaona, Musa aliwakilisha Agano la Kale. Kweli. Kwa hiyo katika Agano Jipya, kuhani mkuu baada ya kufa na kufufuka ni Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema, angalia kile Musa alikuwa mwaminifu juu yake. Angalia mstari wa 5 na uone kama ninaweza kufahamu hili kwa nusu saa, na kisha unaweza kujifunza mistari yote hapo. Inasema na Musa, mstari wa 5. Na Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi kwa ushuhuda wa nini kilikuwa kinaenda kwa nini? Ilikuwa inaenda kutoka kwa nini? Yaani Musa alikuwa mwaminifu katika yale aliyokuwa anaenda kufanya. Hakuwa mwaminifu katika kushika sheria. Kwa sababu aliua. Aliolewa mara mbili. Alikuwa na mke Mkushi baada ya kuwa mume wa binti Yethro. Ninamaanisha ndiyo kuhusu binti Yethro. Hei, alikasirika, akavitupa vibao vya sheria na kuzivunja. Sasa alikuwa mwaminifu katika yale ambayo yangesemwa. Sema hivyo, katika yale yaliyokuwa yanaenda kusemwa. Na Musa alipozungumza, ni nani hasa aliyekuwa akizungumza? Mungu. Alisikia sauti kama ngurumo. Kweli, anasema alisikia sauti. Na kisha akamchukua peke yake hadi mlimani, na huko akampa amri na kuzungumza naye na Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa akizungumza na nani? Pamoja na watu. Ndipo Mungu akasema, tazama. Musa anasema, mimi ndiye ninayesema. Mungu akasema, mimi ndiye ninayesema, lakini Musa atakuwa Mungu kwako. Yeye si Mungu, lakini atakuwa kama Mungu kwako. Kwa maana nisemayo Musa, je? Anarudia, alikuwa mwaminifu kwa kusema nini kitasemwa, sawa? Je, tuko wazi? Hatujasema lolote lakini hadi sasa. Imekuwa moja kwa moja, sivyo? Kwa hivyo angalia, kila kitu ni sawa. Niambie jambo moja, baada ya Yesu Kristo kufa, ni nini kilitokea kwa mwili uliofufuliwa? Ilienda wapi? Je, alipaa peponi?
Kwa hiyo alipaa hadi paradiso. Je, umewahi kumsikia Yesu akifundisha katika jengo lolote, sinagogi au kanisa lolote?
Sasa alipokuwa katika mwili alifundisha katika sinagogi, ndio au sivyo? Sasa baada ya kufufuliwa, je, aliendelea kusema? Hapana. Na unajua nini kinatokea? Kwamba katika Agano la Kale
Aliongea
kupitia Musa. Na katika Agano Jipya ni sawa. Yeye habadiliki hivyo. Mungu haji kusema na mtu yeyote, huwatumia wanadamu.
Kisha angalia inasema nini. Haya, tuangalie Waibrania 12:25. Twende kwenye aya.
Sura ya 12. Tulikuwa kwenye namba 3.
Sura ya 12 mstari wa 25.
Je, sisi sote tupo?
Anasema, jihadhari usimkatalie anayesema. Kwani ikiwa wale waliomkataa yeye aliyewaonya hawakuokoka duniani, wapi?
Na ni nani huyu aliyewahusia duniani? Musa. Na je, waliomwasi walitoroka? Hawakutoroka, sivyo? Ndiyo maana inasema, tazama sasa katika agano hili, tazama,
angalieni msimkatae yeye anayesema, kwa maana kama sivyo, wale waliokataa wangeponyoka. Aliyewaonya duniani, sembuse tutamkataa mwenye kuonya kutoka wapi?
Kutoka wapi? Na Yesu yuko wapi leo? Mbinguni. Hayuko mbinguni.
Yeye anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Hebu tuone ambapo inasemekana kwamba anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Barua ya kwanza kwa Timotheo sura ya 6
kifungu cha 16.
Je, kila mtu anayo?
Anasema pekee ni nani asiyeweza kufa akae katika nuru, je,
ambao hakuna hata mmoja wa wanaume nini? Je, umeona chochote? Na kwa nini huwezi kumwona? Kwani anaishi wapi? Haipatikani kwa wanaume. Hakuna anayeweza kumwona Yesu. Na wasipoiona wataisikia wala. Lakini yeye ni mtume.
Na utamsikiaje mtume ikiwa hamuoni wala kumsikia?
Sema kwa njia sawa. Katika Agano la Kale
alizungumza, ni Mungu aliyesema, na alimtumia Musa kama chombo, lakini ni Mungu mwenyewe.
Naam, Musa alitendewa kama Mungu mwenyewe kwa sababu alikuwa Mungu mwenyewe. Lakini Musa hakuwa Mungu, bali alikuwa kama Mungu.
Na kisha anasema, tazama sasa, uwe mwangalifu katika Agano Jipya, kwa sababu sasa angalia linasema nini. Naam, tumalizie kusoma mstari. Inasema, ambaye hakuna mwanadamu amemwona wala awezaye kumwona, heshima na ukuu una yeye milele.
Amina.
Sawa, hebu turejee kwa Waibrania tulipokuwa hapo awali, ambapo nilikuambia uhifadhi mstari kutoka kwa Waibrania sura ya 12.
Je, sisi sote tumerudi kule tena mstari wa 25?
Angalieni msimkatae yeye asemaye. Kwa maana ikiwa wale waliomkataa yule aliyewaonya duniani hawakuokoka, kidogo sana sisi tukimkataa mwenye mawaidha kutoka wapi?
Acha nikueleze neno kutoka mbinguni. Makini na mimi. Yesu alipokuwa anatembea mbele ya msalaba. Kumbuka ni muhimu kugawanyika kwa sababu kila kitu ninachoelezea ni baada ya msalaba. Ikiwa unalinganisha kabla ya msalaba, basi uko katika eneo la Agano la Kale. Agano Jipya huanza anapokufa na kufufuka. Ikiwa angebaki amekufa, kusingekuwa na Agano Jipya. Hiyo ni kwa sababu alilipa gharama, alimwaga damu yake na akafufuka. Sasa alipokuwa akitembea na wanafunzi alisema, tazama hamjui kuomba. Na tunaombaje? Angalia, omba hivi. Baba yetu ambaye ni mbinguni. Hakusema lolote mbinguni. Je, unajua kwa nini? Kwa sababu bado alishuka duniani, alikiacha kiti chake cha utukufu akashuka duniani.
Kisha angesema, tazama, omba hivi, Baba yetu uliye mbinguni, kwa sababu alikuwa Baba.
Mwili huo ulikuwa Yesu wa Nazareti ambaye Mariamu alimchukua mimba tumboni mwake. Sasa roho ya Yesu wa Nazareti ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anaposema ombeni hivi,
Baba yetu uliye mbinguni ilikuwa kwake, kwa kuwa ndiye Baba aliyekuwa ndani ya Mwana.
Mungu hakuwa na watoto. Roho wa Yesu Kristo alikuwa Baba, Mwana alikuwa mwili. Habari.
Ndiyo maana anasema Baba yetu uliye mbinguni.
Kwa sababu hakuwadanganya. Hakusema Baba yetu aliyeko. Kwa sababu watu wanaamini kwamba alifanya hivyo, Baba yetu ambaye yuko mbinguni. La, hapana, mbinguni, kwa sababu alikuwa akizungumza juu yake mwenyewe. Yesu ni Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni nini? Ni mwili ambao Mariamu alitengeneza, lakini yule aliyekuwa ndani ya Yesu wa Nazareti alikuwa ni Mungu mwenyewe. Paulo anasema,
Bila shaka siri ya utauwa ni kubwa. Mungu alidhihirishwa wapi na jina la mwili wa Mungu lilikuwa nani? Yesu wa Nazareti.
Kwa hiyo sasa tunasoma mstari wa 25. Inabidi nirudi na kurudi mpaka uelewe, kwa sababu lazima uelewe. Anasema aya ya 25, jihadharini msije mkamkataa mwenye kusema. Kwa maana ikiwa wale waliomkataa yule aliyewaonya duniani hawakuokoka,
zaidi sana tutamkataa yeye anayeonya kutoka mbinguni. Yaani ana sauti hapa chini. Sauti ambayo kisha iliitikisa dunia.
Je, sauti ya Musa ilisonga nini? Ardhi. Lakini sasa ameahidi akisema,
hata mara moja nami nitatikisa si dunia tu, bali pia nini?
Na kifungu hiki hata mara moja kinaonyesha kuondolewa kwa vitu vinavyohamishika
kama vitu vilivyofanyika, ili vitu visivyoweza kutikisika vikae. Kwa hiyo tunapokea ufalme bila kutikiswa, tuwe na shukrani, na kwa njia hiyo tumtumikie Mungu, tukimpendeza kwa hofu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo anasema hapa kwamba katika agano hili jipya hataihamisha dunia tu, anaenda kuhama
anga. Je, atahamisha nini?
Sasa haongelei mbingu, sasa anazungumzia mbingu, mbingu. Sasa anasonga mbinguni. Je, unajua kwa nini agano hili litatikisa si mbingu tu bali mbingu na nchi?
Je, unajua kwa nini? Kwa maana anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
lakini tayari amechoka kuishi bila kuonekana. Basi agano hili siku moja litaliondoa mbinguni na kulishusha mbinguni,
ili tuweze kumwona jinsi alivyo.
Nanyi mnajua kwamba kila mbegu huzaa matunda kulingana na aina yake. Unajua hilo? Yesu si mtakatifu kuliko wewe,
wala wewe si mtakatifu kuliko yeye,
kwa maana kila mbegu huzaa matunda kulingana na aina yake. Na ikiwa ameiumba roho yako, ameiumba hivyo hivyo kwa mfano wa Mungu. Ndiyo, wewe ni mtakatifu kama yeye.
Unajua, ukiongeza tone moja la utakatifu kwako, unalipuka, unatoweka.
Jinsi ulivyo safi na mtakatifu katika roho, kwa sababu katika mwili haumo.
Tunayo hazina hii kwenye glasi. Unajua kuna watu huko nje wanajaribu kujitakasa.
Sithubutu kujitakasa zaidi. Hebu wazia, Biblia inasema kwamba kwa toleo moja alinifanya kuwa mkamilifu milele. Wakolosai 2:10 inasema kwamba ndani yake sisi ni wakamilifu na hatupungukiwi chochote. Kwa hivyo sura yetu ya kumbukumbu lazima iwe ile ambayo hatujawahi kuona lakini hatuioni.
Lakini angalia, kuna njia ya kuiangalia. Paulo anatuambia hapa katika Waibrania sura ya 12 mstari wa 1 mstari wa 2, msamaha, angalia anachosema. Mstari wa 2 unasema nini?
Macho kwa nani?
Lakini nisipoiona hakuna aliyeiona wala sitaiona.
Macho kwa nani?
Mwandishi na mkamilishaji wa nini? Inamaanisha kwamba Yesu anazungumza hapa baada ya kufufuliwa, lakini baada ya kufufuliwa aliingia kwenye nuru isiyoweza kukaribiwa.
Kwa hiyo unawezaje kumtazama Yesu ikiwa humwoni? Unakumbuka kwamba Yesu Kristo alipokuwa katika siku za mwili wake, alimwambia mtu, alimwambia mwanamke, je, tazama wakati unakuja ambao hauko milimani.
Wala haitakuwapo, bali watamwabudu Baba katika roho.
Yaani unatakiwa kumwangalia aliyefufuka bila kumuona. Hiyo ni Agano Jipya, Agano la Neema. Nisamehe niwe specific. Kuanzia Warumi hadi Waibrania,
kutoka Warumi hadi Waibrania. Unasoma nyaraka hizo 14 na zinaanza kumuumba Yesu aliyefufuliwa katika akili yako.
Wanaitengeneza.
Unaanza
katika barua za mapenzi ambapo anakuambia. Anapokuambia, tazama uliyebarikiwa, kwa toleo moja nilikufanya kuwa mkamilifu. Nimekupenda kwa upendo wa milele. Unapokosa uaminifu, mimi hubaki mwaminifu. Unaanza
kuweka macho yetu kwa Yesu.
Katika taarifa hiyo,
kuweka macho
si kuangalia mambo hayo. Hiyo haionekani. Ninasema bila kuangalia vitu vinavyoonekana,
lakini
mimi huwa nasema, unawezaje kuangalia kitu ambacho hakionekani? Paulo anasema si kuangalia kile kinachoonekana lakini kisichoonekana. Lakini ninawezaje kuangalia nisichokiona? Sioni Yesu. Anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba
unaposoma Ufunuo wa Paulo, sura halisi ya Yesu Kristo inaundwa ndani yako.
Na unaweza kumtazama Yesu kwa kipengele cha yote ambayo amekufanyia. Mkamilishaji wa imani, muumba wa imani. Yeye aliyeumba vitu vyote kwa manufaa yetu. Singeweza kamwe kusema kwamba ninamwona Bwana hivyo. Yaani nilimwona mara moja lakini sikumuona usoni. Ni jambo jema sikuliona, kwani vinginevyo ningekuwa tayari nimeenda kusoma ili niweze kupaka rangi, kuchora sura halisi ya Yesu. Kwa sababu hakuna mtu hakupiga picha kwa mchoraji yeyote. Je, ni kweli kwamba hakupiga picha kwa mchoraji yeyote?
Kwa hiyo tazama, anasema hapa akizungusha macho yake katika Yesu.
Lakini unawezaje kumwona Yesu ikiwa haujamuona? Lo, na yeye ndiye mtume wako wa kweli. Huwezi kumwona wala huwezi kumsikia. Lakini yeye ni kuhani wenu mkuu, mtume wenu mkuu, kuhani wenu mkuu. Alizungumza na Paulo tu siku hizo. Na Paulo aliandika barua 14. Na kisha Paulo alipoondoka alisema, baada ya kuondoka kwangu hakutakuwa na neema tena. Hapana, hautamsikiliza. Atakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Kwa sasa, unachoweza kuelewa kutokana nayo ni msingi ambao niliacha kuandika, ambao ni nyaraka 14. Utamsikia tena Mungu. Uasi utakuja na dini nyingi za kila aina zitatokea.
Kutakuwa na dini ambazo zitaasi imani. Na kama tulivyoona, dini zote tayari zimeasi imani.
Sasa inakuja wakati katika historia ambapo yeye
anazungumza na watu wake tena.
Na tazama mstari wa 52 usemavyo, kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilishwa.
Hivyo katika Wathesalonike, barua ya kwanza kwa Wathesalonike. Angalia anavyosema, jinsi atakavyoongea. Na wewe ni kwenda kuisikiliza. Barua ya kwanza kwa Thesalonike, sura ya 4 mstari wa 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe kwa sauti gani?
Kwa sauti ya nini? Na kwa sauti ya
Naye kwa tarumbeta ya Mungu atashuka kutoka mbinguni, na waliokufa katika Kristo atafufuka kwanza. Hii ina maana kwamba Bwana anazungumza kwa sauti ya kuamuru na sauti ya malaika mkuu.
Je, unajua malaika mkuu ni nini? Malaika mkuu ni roho ambaye anapofanyika mwili anaitwa mtume. Na wanamuita mtume. Na makanisa yanasema, tazama, huyo ni mtume wetu. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu anakaa mbinguni katika nuru isiyoweza kufikiwa, hakuna mtu aliyemwona, kwa hiyo hakuna mtu aliyemsikia. Hata hivyo,
unaweza kuisikia kwa sauti ya mtume.
Sasa nisikilize kwa makini. Jose Luis ni chombo.
Mtume ni roho iliyo ndani yangu. Kwa hiyo yeye anazungumza kutoka mbinguni na mimi husikiliza, na kisha ninasema mbinguni.
Sasa mimi si mtume. Kwa kweli nina mtume. Mimi mwenyewe lazima niwe chini ya utume wangu mwenyewe. Kwa hivyo ninapojisikiliza nasema, angalia nilichosema. Hiyo ni nzuri sana. Sikujua nilisema nini kwa sababu sikuwa mimi.
Ni kama anachukua mawazo yangu kwa neno lililoandikwa na kisha ninaanza kuzungumza. Ndiyo maana umeelewa neno hili. Sasa mtume wa kweli ni Yesu Kristo. Jambo pekee ni kwamba anazungumza kwa njia sawa. Anazungumza vivyo hivyo. Musa alikuwa mwaminifu katika yale ambayo yangesemwa. Nimekuwa mwaminifu katika kile kitakachosemwa kuhusu Agano Jipya. Kwa hali hiyo, mimi ni mtume.
Lakini fikiria, unaweka macho yako kwangu na utaanguka.
Kwa sababu huwezi kuniwekea macho.
Kwa sababu mimi ni binadamu, nina makosa na Mungu huchagua tu wanadamu wenye udhaifu na kasoro na anafanya makusudi.
Na ukiweka macho yako kwenye mwili huu, unajua kwamba Mungu atapata njia ya kukukatisha tamaa. Unaniumiza kama ukiniwekea macho. Hauwezi kunitazama, uliyebarikiwa, kwa sababu mimi niko kwenye mashua sawa na wewe. Tazama, unaponipigia makofi na unapopiga kelele na kunipokea, napokea kwa upendo mwingi, lakini hapa nasema, Bwana, unajua kwamba hii ni kwa ajili yako. Kwani kipande hiki cha nyama kitapokea nini?
Kitu pekee ni kwamba tunawaelewa na kuwatambua wale wanaofanya kazi kati yetu, na kwa kweli, huyo unayempongeza ndiye aliyekuweka huru, ambaye ndiye mtume wa kweli akae katika nuru isiyoweza kukaribiwa, anenaye kwa njia yangu.
Ndiyo, kwa sababu kuna watu wanafikiri wananiabudu mimi na nasema
Kuabudu kipande cha nyama. Lazima nioge, nitumie deodorant, nifanye mambo 1000 ili nionekane vizuri. Fikiria kama wanawake.
Unawezaje kuabudu kipande cha nyama? Halafu wale ambao hawaelewi nje wanasema, kijana, kwamba mwanaume anahitaji busu pete yake. Wakibusu pete yangu wanaweza kuiharibu, unajua. Lakini hao ndio wasiotujua. Lakini ninyi mlio hapa mnaelewa, sivyo?
Unaelewa kwamba sisi ni nyama na damu hapa. Kwa kawaida unanipenda, unaniheshimu. Unanishukuru kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa ametuma ujumbe kama huu hadi siku hizi chache zilizopita.
Lo, na ninazungumza kwa sauti ya amri. Kwa sauti ya malaika mkuu,
kwa tarumbeta ya Mungu.
Na umeelewa, na mataifa 22 wameelewa kwa sababu wanatambua. Hebu tuangalie waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 3 mstari wa 5 na 6 ili uweze kuona jinsi Paulo anavyozungumza kuhusu mwanadamu. Na Paulo alikuwa mtume wa siku hizo. Barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 3 aya ya 5.
Vema, bora kutoka kwa aya ya 4 kutoa usaidizi bora kwa hilo.
Anasema kwa sababu mtu anasema
mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, wewe si wa kimwili. Paulo ni nini basi na Apolo ni nini? Watumishi ambao kupitia kwao mliamini.
Na hivyo kulingana na vile Bwana alivyomjalia kila mmoja. Nilipanda. Ni nani anayepanda, anayeweka mti mdogo? Anasema hiyo habari kulingana na kile ambacho Bwana anatujalia. Nilipanda. Haisemi tunapanda. Moja tu mimea.
Nilipanda. Na kisha anasema
Apolo alitia maji. Lakini vipi kuhusu ukuaji?
Mungu ametoa.
Kwa hiyo ni hitimisho. Apandaye si kitu wala atiaye maji si kitu, bali Mungu ndiye anayeikuza.
Na apandaye na atiaye maji ni wamoja, ingawa kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe kulingana na taabu yake mwenyewe.
Kwa hivyo Jose Luis ni nini? Hakuna kitu. Sasa unajua kwamba bado huna kitu chochote kwa heshima kubwa.
Na unanipokea kwa heshima nyingi, lakini fanya sifuri kushoto.
Kwa sababu ukuaji unatolewa na nani?
Mtume wa kweli ni nani? Yesu Kristo, yeye akae. Lakini je, anaweza kuzungumza nawe? Hapana, ikiwa haujamuona, na hata kidogo utamsikiliza ikiwa haujamuona, utamsikilizaje? Mungu daima hufanya kazi kwa njia ile ile. Alimtumia Musa na alikuwa mwaminifu katika yale yatakayosemwa. Na ndipo Paulo alitumiwa katika yale ambayo yangeandikwa kwa sababu alipanda.
Na ananitumia kwa jinsi alivyokuwa anaenda kuielezea. Na nimekuwa mwaminifu katika kuielezea.
Sasa makini.
Mtume, unajuaje ikiwa unapanda kwa usahihi na ikiwa washiriki wengine wanamwagilia kwa usahihi?
Rahisi. Rahisi.
Paulo alipopanda alikuwa akipanda nini? Injili ya tohara,
Je, aliweka sheria? Alipanda nini? Kutotahiriwa,
ambayo ina maana ya tohara ya moyo wako, ya akili yako, si tohara ya kimwili, kwa sababu hiyo ni ile ya Agano la Kale. Lakini inasema katika tohara ya Kristo
kwamba Kristo alikufanya mkamilifu kwa toleo moja. Kristo anasema nini kuhusu mwili wa dhambi wa kimwili? Aliitupa wapi?
Nje, kwenye tohara ya Kristo.
Kwa hiyo inabidi utafute watu wanaorudia yale ambayo Paulo anasema. Sasa je, nimerudia kile anachosema Paulo? Je, ninachosema katika Agano Jipya? Lo, na wale wanaomwagilia maji pamoja nami walio hapa mbele ni wengi, lakini sitawataja kwa majina. Je, wanapomwagilia maji, wanamwagilia wanachopaswa kumwagilia kulingana na msingi ambao Paulo aliweka? Kwa hiyo unachopaswa kuangalia ni watu ambao hawapotei kutoka kwenye msingi uliowekwa na Paulo. Na unasema, tazama, huyo ni Jose Luis mtume. Ninamwamini.
Sasa yeye si kitu. Sasa yeye ni chombo cha kuongea, lakini anachosema sitakinunua isipokuwa nithibitishe kwamba anachosema kiko kwenye msingi wa Paulo.
Sasa nina umri wa miaka 16, nimekuambia anachosema Pablo. Je, nimekuwa mwaminifu katika yale ambayo yangesemwa? Je, nimekuwa mwaminifu katika yale ambayo yangeelezwa? Huwezi kumkazia macho mwanaume akubariki. Unajua mtu huyo hukatisha tamaa kila wakati. Je, umewaona wale wainjilisti wanaokuwa na kuwa maarufu na Mungu anasema, vema, ninahitaji ganda la ndizi? Kwa sababu watu wanamkazia macho. Sikilizeni na basi, ikiwa ataacha ulinzi wake, sikilizeni hili, ikiwa yeye, kama nitaacha ulinzi wangu katika huduma hii. Wacha tuseme ningeacha macho yangu na kusema mimi najua mimi si kitu, lakini ninaanza kutafuta umuhimu. Mimi Mtume Jose Luis. Basi Mungu anasema, oh Jose Luis,
watakukazia macho sasa, nami sina budi kukufanya uteleze. Itabidi nitafute ganda la ndizi.
Kwa hivyo utateleza, kwa sababu wakinikazia macho. Ndugu, nifanyieni kibali hiki.
Kwa sababu ikiwa utawahi kuweka macho yako kwa Jose Luis kwenye mwili, nitakukatisha tamaa.
Zaidi ya hayo, angalia kile ambacho Wakorintho wa pili 5 mstari wa 16 inasema. Angalia jinsi hii ni muhimu. Barua ya pili sura ya 5 mstari wa 16.
Kwa hivyo sisi
tupo wote.
Kwa hivyo sisi kuanzia sasa. Hiyo ni baada ya msalaba, baada ya kufufuka tena. Angalia inasema nini. Hatujui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili. Na hata kama tulimjua Kristo kwa jinsi ya mwili, kwa sababu sasa tunamjua kulingana na ufufuo.
Ingawa hatumuoni, anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Tunaamini kwamba aliufufua mwili huo kutoka kwa wafu, akajivika kutoharibika. Tunaamini hivyo kwa sababu anasema hivyo.
Manabii waliitabiri, historia inatuambia hivyo, na Injili inaithibitisha. Alifufuliwa na mwili huo ukapaa mbinguni. Kwa hiyo Paulo anazungumza hapa kuhusu Kristo kabla ya msalaba na anasema, tazama, tangu sasa hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili.
Na hata kama tulimjua Kristo kwa jinsi ya mwili, hiyo yasemaje? Hatumjui tena hivyo. Sikumjua Kristo kabla ya msalaba. Sihitaji kumwiga kabla ya msalaba pia,
kwa sababu alichofanya alikifanya chini ya sheria. Kumbuka kwamba alikuwa mtumishi wa tohara ili kutuongoza kwenye kweli ya Mungu.
Alipaswa kuishi kwa sheria. Unaweka macho yako kwa Yesu wa Nazareti. Unamjua kwa jinsi ya mwili na utaanguka. Angalia,
utaanguka
kwa sababu alinionya. Yeyote atakayenitazama nitawavunja vipande vipande. Alisema usiweke. Tazama jambo lile kuhusu wiki takatifu, lile jambo kuhusu vituo vya msalaba, lile jambo kuhusu maneno saba katika wiki takatifu, jambo lile kuhusu kufunga, lile jambo la kuadhibiwa kwa mwili, kuhusu kutawadha,
ubatizo.
Ibada na sherehe zote hizo. Ukizingatia hilo, utaona kitakachotokea kwako. Utafurahia, utachoka, utakuwa na huzuni kwa sababu furaha ambayo ni tunda la Roho hautapewa kwako. Ndiyo maana unaona Wakristo ambao ni watu wasiohesabika wenye huzuni.
Katika hali mbaya. Wanazungumza kila mara juu ya shetani, wakisema kwamba shetani ndiye anayepaswa kuwa mwangalifu na hawafurahii. Tazama, ulimwengu huu Mungu aliufanya kwa ajili yetu. Lakini Paulo alisema kila kitu ni chako, lakini hawafurahii ulimwengu kwa sababu wanaona dhambi katika kila kitu. Pwani ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Kufurahia ni dhambi. Likizo ni dhambi. Ingawa siku zote hutoroka na kwenda kwa siri. Lakini kusema hivyo ni dhambi. Hakuna mwaminifu hapa, hata mitume. Wakasema, tazama, watu hawa wana bidii, lakini wao pia hawakuweza kushika sheria. Wao ni watohara, lakini hawakuishika. Hakuna mtu angeweza kushika sheria, na wewe utaingia katika uchafu huu. Nani angeweza kutimiza sheria ya Musa? Hakuna mtu. Yesu Kristo, Mungu mwenyewe, ilimbidi kujivika mwili ili kulitimiza na kisha kuliondoa katika njia ili lisitudhuru. Kwa hiyo huwezi kumjua mtu yeyote kwa jinsi ya mwili. Msinijue kwa jinsi ya mwili.
Ninafanya makosa na wewe pia.
Jambo ni kwamba wao hutazama kila mara kwa yule aliye mbele yao. Hapana, ninaweza kufanya makosa, lakini hawezi, kwa sababu basi nitamjua katika mwili. Hapana, hapa kila mtu hufanya makosa. Asiye na hii ana hiyo, kama wasemavyo huko Puerto Rico. Asiye na kasoro ana mwingine, lakini lazima awe na kitu. Mchungaji, tutafanya nini mtu anapokosea? Wapendeni kama vile Kristo alivyowasamehe ninyi, sameheaneni.
Mchukuliane mizigo.
Ikiwa mtu yeyote ni wa kiroho na akamshika mtu katika kosa, kwa kuwa ninyi ni wa kiroho, mrekebishe. Mrejeshe kwa roho ya upole.
Ni nani aliyekuambia kuwa katika Injili ya neema Mungu aliwaita watu wakamilifu? Kinyume chake, leo sayansi hii ni katika udhaifu wako ndipo nguvu za Mungu hukamilishwa.
Kwa hiyo ni afadhali nitajisifu kwamba mimi ni dhaifu.
Kuna watu wanasema, oh, ninajisifu kuwa nina nguvu. Nimelipa bei. Mwongo, mnafiki. Hakuna mtu hapa ambaye ametenda kama inavyopaswa. Ikiwa wokovu ulitegemea uaminifu wako, hakuna mtu ambaye angeokolewa. Tunaokolewa kwa neema ya Yesu Kristo kwa sababu alikufa na kutupenda. Basi mtafuteni mtume apandaye.
Na utafute washiriki wengine ambao watamwagilia maji.
Na ikiwa mnapanda na kutia maji kulingana na msingi uliowekwa na Paulo, sio kando lakini juu.
Unawezaje kujua kama mimi ni mtume wa uongo? Rahisi. Angalia ikiwa ninapanda vizuri
kulingana na Injili
ambayo mtume Paulo aliacha. Na unajuaje kuwa unapanda vizuri? Kwa sababu Paulo alizungumza kunihusu. Tafuta waraka wa kwanza kwa Wakorintho 3:10 ili uweze kuona kwamba alisema hivyo.
Na ikiwa alitabiri kwamba mtu anakuja kujenga kwa njia sawa na yeye, basi lazima aonekane. Haikuwa imeonekana, sivyo?
Sijaijua, si kwa Kiingereza, si kwa Kihispania, si katika kitabu kingine chochote kilichoandikwa.
Sijawahi kuona mtu akipanda na kumwagilia maji kama wizara hii.
Sasa angalia waraka wa kwanza kwa Wakorintho unasema nini, sura ya 3 mstari wa 10. Bila shaka Apolo hakuwa hivyo. Angalia inavyosema
aya ya 10. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa kama wajenzi stadi, nime maelezo msingi na mwingine.
Ngapi?
Mmoja alikuja, Paulo anasema, tazama, mmoja si wengine. Paulo alianza kutabiri, baada ya kuondoka kwangu hakutakuwa na neema tena, lakini tazama, mwingine anakuja.
Lo, na huyo mwingine hawezi kuja upesi kwa sababu ukengeufu hauna budi kuja. Nyingine inakuja na sauti ya kuamuru na sauti ya malaika mkuu. Lo, naye atakuwa akipiga tarumbeta. Nimekuwa nikicheza tarumbeta kwa miaka 16. Na tarumbeta hiyo akaipiga kwa sauti fulani. Sio kwa sauti isiyo na uhakika kwamba unapaswa kuwa na wasiwasi. Ni nini hiki alichosema? Hapana, hapana. Ninachokuambia kimeandikwa hapa. Inasikika vizuri. Ninachosema kinasikika vizuri.
Halo, kwa sababu inakuletea faraja,
inakuletea kibali,
inakuletea ufunuo niliyowaambia. Kisha anasema mwingine alikuja kwa ajili ya nini? Anasema na mwingine anajenga jirani. Wapi? Mwingine anajenga wapi? Lakini je, kila mtu angalie jinsi anavyojenga.
Mtu ajengaye juu ndiye atiaye maji. Mmoja hupanda, mmoja hujenga.
Kwa hiyo wengine ni wajenzi, ndio wanaomwagilia maji. Kwa maneno mengine, tayari imejengwa na wengine wanakuja kumwaga maji juu yake.
Hebu tumwigie, turudie anachosema ili kurutubisha ardhi. Halo, ninawasilisha kwako mtume wa kweli Jose Luis de Jesus,
lakini sio kwenye nyama. Angalia, unajua mimi ni nani? Mimi ni mzungumzaji mbishi, honi. Unahitaji hivyo tena?
Unahitaji hii kitu hapa?
Hiyo gari la kuongea. Sasa tazama.
Zaidi ya hayo, kaseti wamekuweka huru, sio Jose Luis. Kaseti. Tazama, ni sauti, ni sauti. Kwa hiyo tazama sasa hivi mtume wako.
Hiyo ni kwa sababu kama mimi kupata kuzungumza. Lakini sasa unanisikia waziwazi. Mtazame mtume hapo.
Sisi ni antena za kurudia, na kila mwenye kuirudia ni kana kwamba ni mtume. Tunarudia kile alichosema kutoka mbinguni. Paulo aliandika na tunairudia.
Siku utakapoona nasema jambo ambalo halijaandikwa, usinitende vibaya sana, lakini niambie tu, Jose Luis. Hutaniona tena kwenye choo. Ninagundua kuwa umetoka kwenye reli, maana nimezoea kukusikia unasema kilichoandikwa, unasema kilichoandikwa.
Na sasa kwa ghafla unaenda kwa mwendo kwa kusema una ufunuo maalum, kwamba ulikuwa juu ya mlima huko,
kwamba mlikuwa mkifunga siku 14, mkifunga siku 40. Kuna sauti nyingi leo. Je, unajua ni sauti ngapi zimepazwa katika miaka hii 2000?
Nikitaja, kuna dini nyingi huko nje. Angalia, na sio shida kuwa kuna dini nyingi. Wazo ni kwamba wanaendana na msingi wa Paulo, lakini hawafanyi hivyo. Katika miaka ya 2000 hakuna mtu aliyejenga kutoka kwa Warumi hadi Waibrania.
Unajua watu hufanya nini? Wanasema hii ni Biblia. Hili ni neno la Mungu. Kisha wanatumia kila kitu kilicho hapa. Wanaingia kwenye vitabu 39 vya kwanza na wanakufa, wanakauka. Zaidi ya hayo, wanaingia katika Mathayo, Marko, Luka na Yohana na kuzama.
Wanapaswa kwenda
ambapo mbunifu mtaalam aliandika. Paulo anasema,
kama mbunifu mtaalam niliweka msingi. Mtu angeweza kumwambia,
halo Paulo, tafadhali tambua wale mitume 11. Naye angalijibu, hawakuweka msingi wowote, wanarudia tu yale aliyofanya Musa. Wao ni mchanganyiko wa Yesu wa Nazareti na Musa. Huo sio msingi.
Hiyo ndiyo injili ya tohara.
Katika kitabu hiki kuna injili mbili, moja ya uongo na moja ya kweli. Yule wa uongo anawakilishwa na mitume 11. Yule wa kweli anawakilishwa na mtume mmoja.
Utume wa wale 11 uliisha wakati Kristo alipokwenda msalabani na utume mpya kuanza, ule wa wasiotahiriwa.
Lakini watu wanasema unapaswa kutumia Biblia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ninaiamini Biblia yote tangu mwanzo hadi mwisho, kwa hiyo ni vyema ukaiamini.
Lakini tafuta, unajua. Tafuta vizuri ilipo injili ya kweli kwa ajili yetu sisi watu wa mataifa, ili tupate kutawala maishani.
Kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuanzia mwanzo hadi mwisho, najua. Lakini katika miaka 18 nilikuwa naenda kuzama nijiwe.
Unajua unafiki uliopo kwenye yale yanayoitwa makanisa kwa kutokujua ninachokuambia.
Yale yanayoitwa makanisa ni mahali pabaya pa kwenda.
Hapo ndipo wanakukosoa.
Hapo ndipo wanapokutazama na kusema, tazama jinsi alivyovaa. Angalia kule, mwangalie jamaa huyu, angalia huyo mtu alichovaa na umtazame jamaa huyo. Umeona jinsi fulani alivyokaa chini.
Naam, Paulo alilazimika kuwaambia Wagalatia, mkila na kuumana, jihadharini msije mkateketea.
Hey, ni vizuri sana kukosoa.
Huh?
Angalia, wakati mwingine mimi huenda kwenye uwanja wa ndege na inabidi nisubiri masaa mawili na ninaanza kuona watu wa ajabu. Kwa sababu hiyo iko ndani yetu. Angalia, kukosoa ni sehemu ya mwili huu. Lakini ninakosoa kwa kujifurahisha kwa muda kidogo, unajua. Na ikiwa simjui mtu huyo, ni kwamba wakati mwingine watu hao unaowaona ni wa kushangaza. Hey, jinsi ya ajabu, angalia viatu hivyo mbaya, angalia hiki na kile.
Sasa kanisani, tukija kanisani ni hatari sana kukosoa. Paulo alisema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Hatujui mtu yeyote kwa jinsi ya mwili. Ndiyo maana sio lazima ujaze fomu hapa. Ili kuwa mwanachama sio lazima ujaze chochote. Sitaki kusikia kutoka kwako.
Kuhusu mtindo wako wa maisha wa zamani, kinachonivutia kwako ni leo.
Leo, wewe ni nani leo? Lo, na yeyote anayekuja kwangu kuzungumza juu yako anapoteza wakati wake kwa sababu siruhusu. Wakiniambia, angalia, unajua kuhusu familia hiyo, kuwa mwangalifu kwa sababu walifanya hivi. Sipendezwi.
Mungu anajua kama walifanya hivyo kwa sababu hawakujua Injili ya neema. Ni rahisi hapa na mzigo ni mwepesi kubeba. Na ikiwa unaona uaminifu huu, sisi ni wazi. Hakuna unafiki hapa, hakuna kilichofichwa hapa.
Kwa hiyo sasa hivi mtu huyo anasema, hey, ninajisikia vizuri sana hapa. Hakuna mtu anayekosolewa hapa na maisha yao hubadilika mara moja. Kwa nini walikosea huko? Kwa sababu walipaswa kufanya vibaya. Maana ukweli haupo. Kristo alisema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Na ukweli ni upi? Ufufuo wa Yesu Kristo na Injili ziliwasiliana na Mtume Paulo. Vitabu 14 vilivyoandikwa, iliyoamuliwa kwa busara kukufanya uwe na hekima katika ulimwengu huu wa machafuko. Ubarikiwe, tutasimama. Msalimie ndugu yako, mtangaze kuwa anatawala maishani, na mwambie mtume wa kweli ni nani na anazungumza vipi.
Baba, Baba. Salimianeni. Baba, tunakushukuru Bwana.
Ninatangaza kuwa watu hawa wamebarikiwa, ninawatangaza kuwa wameangazwa, ninawatangaza Baba katika hekima yote ya kiroho. Asante Bwana kwa kuwa tuna mtume aliyedhihirishwa hapa duniani. Asante Baba katika jina la Yesu Kristo.
Baba, Abba.